Mambo freshi.
Safari na yenyewe umetembea kwa mguu.
Hapana, safari nimekuja kwa lori mwanangu, nimekuja na unga unga kama shabiki wa Simba, kama mchezaji wa 12 kwa mshahara. Nimeanza safari yangu na shilingi 13,000, nikaanza kuunga na malori mpaka naingia Dar es Salaam kuja kumaliza shughuli, na naamini shughuli inaisha leo hii.
Unaamini hii shughuli inakwisha?
Inakwisha kabisa mapema sana.
Huku mkiwa mnaongozwa kwa goli 2
Mpaka half time wale jamaa wanaondoka wamekufa chuma tatu.
Mpaka half time.
Kipindi cha pili tunakuja tunamalizia goli letu moja, tunakwenda nusu finali.
Kigoma mshachungulia nini huko?
Kigoma washachungulia, wazee washamaliza shughuli, na nimeagizwa kama rais wa mashabiki wa Simba, kama timu kidedea, kama mchezaji wa 12 asiyolipwa mshahara na asiouzwa katika klabu ya aina yoyote zaidi ya Simba Sports Club.
Unawezaje kutoka Kigoma kwa baskeli kipindi hicho?
Kigoma ni mbali, kilomita 1450, so ndogo, lakini kwa mapenzi yangu na klabu yangu ya Simba na jinsi gani mimi ninavyotumikia klabu yangu ya Simba, mimi huwa nafanya hilo zoezi, naona kama vile ni mtu ambaye ametoka hapa na kwenda Kariakoo.
Unaona burudani ya.
Yaani kama mtu anatoka hapa na kwenda Kariakoo tu hapo dakika 20 30 umeingia Kariakoo. Mimi ndio ninavyotembea kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kwa miguu.
Ukifungwa goli huo unakuwa unajisikiaje? Umetoka mbali umefuata Simba alafu imekunyong'onyesha.
Nikifungwa huwa mimi sipati pressure aina yote wala siumii, kwa sababu mimi tayari ni mwana sports na ni mwana Simba, naipenda klabu yangu ya Simba. Kwa hiyo majukumu yote ambayo yanatokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwanza mimi nikiwepo Benjamin Mkapa, katika historia yangu haijawahi kutokea Simba mimi akafungwa uwanjani hapa Benjamin Mkapa.
Ukiwepo wewe Simba afungwe.
Hafungwi hata siku moja na haiwezi kutokea.
Au ndio hivi vibuibui umekuja kweli?
Hii ni first aid, hii ni huduma ya kwanza ambayo nilikabidhiwa na wazee wa Kigoma, na hii hapa ina shughuli kubwa sana.
Ya kwanza hii.
Unapoiona Benjamin Mkapa hii kitu, ujue shughuli imeisha. Ninapokuhakikishia shughuli imeisha.
Kwa hiyo amekwambia ni 4-0 kama ambavyo umeandika.
Sawa? Ni 4-0. Wanakufa goli 4 hawa jamaa, watake wastake. Hata namba zangu za simu nizitoe kwenye TV hapa. Sawa? Nadhani hata mwezi wa kwanza, sijui wa kwanza nilikuja hapa kuipambania timu ya taifa kipindi tunampiga hapa nani Gine. Kesho yake kama siku ngapi tukakutana hapa na mechi ya Yanga na Al Hilal, nikamwambia mashabiki wa Yanga kwamba mimi sijawahi kuingia Benjamin Mkapa, timu ambayo ninaishabikia afu ikapata matokeo ambayo sio. Naamini hapa mechi ya leo hii hapa Al Ahly anampiga Yanga chuma 2 na ikaenda. Kwa hiyo haijawahi kutokea mimi kuwepo Benjamin Mkapa chama langu likapotea, na haitatokea. Yaani ukiona kumekufa mtu humo Benjamin Mkapa, ujue Muha ni kikoko, rais wa mashabiki wa Simba hajabahatika kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa hivyo ushazichungulia leo Mwarabu ni 4 atoki.
Hatoki chuma 4.
Kipindi cha kwanza anakufa ngapi?
Kipindi cha kwanza anakufa chuma 3.
Chuma tatu inabaki moja.
Chuma 3 inabaki moja.
Matatu anafunga nani?
Magoli hayo matatu kuna wanafunga watu wawili.
Anafunga nani na nani? Nani na nani?
Kibu Dennis sawa, anafunga na Ateba anafunga leo goli 2.
Ateba 2 Kibu 1.
Kibu apiga moja.
Tunarudi kipindi cha pili.
Maliza.
Kipindi cha pili.
Anamaliza Mpanzu.
Mpanzu shughuli imeisha.
Imeisha.
Waarabu wanalala chini hao, utafikiria wanataka kufa sasa hivi.
Watalala chini, lakini kabla hawajalala chini watakuwa washaumia chuma 3.
Hawatapata nguvu ya kuna nini?
Mjomba, nakuhakikishia mimi nimetoka Kigoma, rais wa mashabiki wa Simba, haijawahi kutokea Simba yangu mimi niko Benjamin Mkapa akaja akapotea. Ningependa kuwapa watu namba za simu kupitia TV yako, wanitafute mimi kama Simba ikifungwa, na haiwezi ikafungwa, ila nawahakikishia kwamba hata viongozi wa klabu yangu ya Simba wawe wanaangalia watu ambao wanawapa sapoti kutembelea klabu pale inapokuwa inakwenda katika mikoa mbalimbali au nchi za kigeni.
Kama Simba wanakupataje?
Sawa. Kuna mashabiki ambao wanabebwa kupelekwa katika viwanja kuipambania klabu, wanakwenda hawajajipanga. Sawa. Zaidi ya kwenda kucheka cheka tu uwanjani. Kuna watu wanatumwa. Sawa mjomba, mimi nishajitoa kafara kwa sababu ya klabu ya Simba.
Ukifungwa leo wana Yanga watawacheka.
Nishajitoa kafara kwa niaba ya klabu yangu ya Simba, na haiwezi kutokea hapa Simba kufungwa.
Umeamua.
Sawa. Ndio hivyo ninavyokuambia mjomba.
Wana Yanga leo mkifungwa watawacheka. Unachekwa kuanzia Dar mpaka Kigoma.
Sasa kwa nini watu cheke? Wao hawapo. Wao washatoka kitambo, sisi bado tupo. Na kama leo tunaweka historia, tunacheza na Mwarabu wa 4 ndani ya msimu mmoja. Kwa hiyo sisi tuna ligi mbili, tuna ligi Tanzania, tuna ligi na Waarabu. Haijawahi kutokea timu yote ya Tanzania kucheza na Waarabu wa 4 ndani ya msimu huu mmoja. Na huyu tunampiga na tunamtafuta Mwarabu wa 5 ndugu yake naye tutampiga vile vile.
Sema alileta medali hapa, alicheza hadi finali katika mashindano haya.
Alikuwa anakutana na kina nani mjomba?
Malumo.
Anakutana na wagonjwa.
Malumo.
Anakutana na wagonjwa.
Timu haina kwao, sijui Vitalo ya Burundi. Inatoka timu Sudani huko wiki mbili nakuja na basi nafika leo, kesho naingia kwenye mechi inapigwa 9.
Na mechi zote hapa wanacheza
Sisi tunacheza na watu mjomba. Sisi kila tunapocheza tunacheza na watu, watu wenye akili, watu wapambanaji, watu ambao wanajua soka, lakini wanaijua klabu ya Simba.
Kwa Yanga ile fainali kwa mchongo walikutana vibonde.
Fainali ya mchongo, si uliona wewe mwenyewe fainali ya mchongo mjomba? Unashindwa kumaliza mechi nyumbani au hii klabu bingwa imeisha juzi hapa. Mtu anakuja kutafuta sare nyumbani na anafanikiwa.
Shughuli si ikakushinda
Hapa mtu amekuja na goli mbili lakini na hatoki.
shughuli kikupalia sio wenzenu watasema wao walicheza fainali.
Mjomba, mimi sinakwambia, mimi natoa namba za simu hizi hapa. Nimetoka Kigoma. Ningependa kuwatajia namba zako, namba yangu za simu mashabiki wako wa TV yako. TV yako inaitwaje hii?
Galaxy Media.
Galaxy Media. Sawa. Kuna namba ya simu ya kwanza hii hapa, sawa. Hii hapa ni 0673 19 74 58. Hii namba nipigie hii. Sawa. Kuna namba nyingine 0623, sawa. Hii namba 0623 52 73 78. Wanipigie namba hii hapa. Kama Mwarabu atatoka humo ndani, wanitafute na mimi sitokanyaga humo ndani.
Waambie sasa wana Simba hii tunavuka.
Nawaambia wana Simba walioko mbali, walioko ndani ya jiji la Dar es Salaam hawajasogea karibu, wasogee karibu ndani ya Benjamin Mkapa. Rais wa mashabiki wa Simba timu Kidedea, Muhani Kikoko, Kigoma da kwa miguu, niko ndani ya nyumba, hatoki mtu humo ndani.
Shukrani, shukrani sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Regan Fred Mloe, natokea tawi la Simba Mafinga.
Historia Mkongomani huyo.
Tunasema hivi, Simba hii tunavuka hapa kwa goli 4.
Mkongomani yangu huyo.
Kwa sababu ukisema tunashinda unaweza ukashinda afu usivuke.
Jomba jomba.
Kwa hiyo sisi hii mechi tunavuka, sio kushinda tu, tunavuka kwa goli 4. Wanasema hii tunavuka, Simba tuna utani na hakuna Mwarabu anayekuja hapa anapona.
Kawi kung'oa viti akiwashinda.
Sisi hatuwezi kung'oa viti. Hii mechi si nyepesi na ishaisha, ndio maana imekuwa matokeo. Tunashinda goli 4 na tunavuka, sio kushinda. 4-0, sio kushinda, tunavuka. Maana unaweza ukashinda afu usivuke.
Waarabu washawakanyaga mbili wanajiamini.
Waarabu gani hao? Waarabu koko hao wametotea kule, wamebeba kwa VAR kule.
Wa Misri
Sisi hapa tunafunga kihalali na watu walalamika, wao ndio watakasirika hapa, sio sisi.
mshawachungulia kama kawaida yenu.
Nimewaambia tunashinda goli 4 hapa. Tuambia hii tunavuka. Simba tuna masiala kwenye hatua kama hizi sisi.
Leo wewe ndio umehusika kwenye Kalumanzira.
Hiyo siri ya kambi.
Ateba anasema Ateba mzito mzito anatuponza.
Yaani umesikia? Unajua sio kila siku utaamka vizuri kazini. Hata wewe kuna siku unaamka haupo kwenye mudi, si ndio? Kwa hiyo huyo Ateba wana Simba wanaweza wakamsema, ila ye kama yeye na yeye ajitafakari. Yani mtu anaosema hivyo kila siku kazini anaamka akiwa sawa, siku nyingine unaweza kuamka vibaya. Ila leo Ateba huyo huyo anatoka huko anapiga chuma mbili, nyingine anapiga mpazu na kibenisi humo ndani.
Waambie hii tunavuka.
Hii tunavuka. Tunavuka tunaenda kuchukua ili kombe tunarudi nao Tanzania.
Shukrani.
Hatuishii hapa. Asante.